Watu waje kufanya utafiti, maanake sasa hivi kusema tuhame kila siku, tukihama athari tunatengeneza ndani umo ndani, mkiingia umo nyie mtasema mnaishi vipi? Au nyoka. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atusaidie tu. Mtaro tunataka mtaro huku, mitaro yote wameelekeza huku.
Kuna msemo unaosema bora kuziba ufa kuliko kujenga ukuta. Ni msemo unaoakisi maisha ya wakazi wa shehia ya Tomondo walio karibu na ziwa Maboga kutokana na hali zao walizonazo mara baada ya mvua za masika kumalizika. Awali wakazi hawa walikuwa na matumaini ya kwamba huenda msaada kutoka serikalini utawafikia kutokana na changamoto kubwa iliyowakabili ya kuingiliwa na maji kipindi cha mvua.
Ramadhani nzima tunafungia majumbani kwa watu, tumechoka na sisi huku jamani, waje watu angalie, kila siku wanapima tu, lakini hawaji kuja kutazama, kuja kufanya lolote. Wao wanapima wanaondoka, wanapima wanaondoka, au hajavumbuka utafiti.
Kilichoendelea bado mpaka sasa hivi hakijafanyika chochote tangu tuhamie hapa, ila tu tunaambiwa tunajengewa mitaro, lakini naona mpaka sasa hivi hatujapata uhakika wote wa mitaro, na la hatujajengewa mitaro na tumo tunahama tukihamia leo huu mwaka wa sijui wangapi kusema kweli.
Wakazi hao wamesema kadri siku zinavyozidi kwenda mbele ndiyo matatizo yanavyozidi kwao, kwani bado maji yanazidi kuingia majumbani, hali inayowapelekea kuhama katika makazi yao. Mara baada ya KTV TZ Online kufika katika shehia hii, wakazi hao walianza kufunguka kutokana na changamoto hiyo inayowakabili, na hapa wanaelezea.
Hiyo naomba wale wana uwezo yani kusaidia watu kama sisi huku wangelikuwa wanakuja wenyewe, kwa sababu kwanza muda mwingine watakuja watu mkutusaidia pengine chakula au pesa. Sasa mwenyewe haupo, hujarudi, ushafahamu, hujarudi mwenyewe uko zako huko ulikokwenda kuhamia. Sasa wale waliokuwepo wale pengine hawakushtui au mnapewa nyie sawa, leo wengine wanakuwa hawapati. Kwa hiyo wapite wenye wao majumbani, kila nyumba baada ya nyumba wahodishe mwenyewe yuko wapi, kama yupo karibu ataenda kufatwa aje achukue riski yake, yupo mbali kama ni simu kama nini aitu, kwa sababu unakuwa ni uonefu, saa nyingine unakuwa hupo.
Kila kibanda watu washahamia, kila kibanda wanakokwenda kukimbilia watu, watu washahamia wenyewe, wengine hawataki kabisa. Hata kama jumba lilokuwa halina mtu, mwenyewe akiona msimu wa mvua anakomea huyo. Hasa maskini kama mie hapa nitaenda wapi na watoto? Na ukiangalia sina mtoto mmoja, na watoto karibu watano sita. Na bahati mbaya basi msimu wa mvua pengine itakuta inaangukia Ramadhani. Naenda kwenye vibanda vya watu huko Ramadhani. Cha kukila mie huko sina, nahangaika na watoto. Pengine utakuta nyumba pengine tushapata watu wanne watano. Kila mmoja anakupata kwake usisikie.
Lakini mbali na kuhamia baada ya mvua kupita, nilitaka kufahamu, je, kuna dawa yoyote iliyopigwa katika makazi yao kwa ajili ya usalama na kujikinga na maradhi ya milipuko? Na je, kama hapana, wamechukua hatua gani?
Sisi tujapigiwa dawa, kila mmoja kaja kuangalia kibanda chake, mvua imetoka, mtu anapenya na wanawe. Nenda kuangalia mvua maji yamehama kwenye nyumba yangu, nipate nafasi na wanangu, narudi kienyeji yenyeji tu. Kwa sababu ile kurudi haitangazi serikali, jamani rudini, jamani hameni. Maji yamekuingilia unahama, yakitoka utakuja zako. Kutokana na hali kwa mie sina mbele wala nyuma. Mimi nikishatia maji na sabuni, najua nyumba yangu imesafika, na hamia na wanangu. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu atunusuru tu na maradhi ya kipindupindu.
Baada ya kurudi tulisafisha
Mlisafisha kwa kutumia nini?
sabuni, dawa hizo za Dettol
Serikali ilitoa dawa yoyote ya kusafisha kwa ajili ya kuepukana na maradhi
amna, hawajatoa.
na mlifikisha kwa uongozi wa shehia?
Tumefikisha, lakini mpaka sasa hivi hatujafanikiwa kitu chochote mpaka sasa hivi.
Sasa nyinyi kama wananchi mmechukua jitihada gani ili kuepukana na maradhi ya milipuko?
Mpaka sasa hivi hatujachukua jitihada yoyote.
Ya maji yakitoka tunasafisha safisha kutoa maji machafu, tunafyagia fyagia, tunatoka tunaingia zetu, hatuna hata habari ya dawa. Mwenyezi Mungu ndio mlinzi.
Kwa hii ni kwa miaka yote au mwaka huu tu hamjapigiwa dawa?
Miaka yote tokea kuanza kuingia maji, miaka yote hatuna mwaka hata mmoja tulikuwa tumepumzika. Ndio hivi hivi, ikifika siku sie gamu, yani roho jamani, mwezi huo wa sita, sijui mwezi wa nne tayari tunaanza kutera.
Hata hivyo, wakazi hao hawakusita kutoa wito kwa serikali.
Hapo serikali itapata kazi. Sawa, kuhama si tatizo. Kwanza itapata kazi, je, itatuhamisha watu wangapi Tomondo?
Watajenga nyumba za kutikidhisie. Kila mmoja kajenga nyumba kutokana na uwezo wake. Mwingine kajenga nyumba vyumba vyake vitatu, mwingine kimoja, mwingine vitano. Watatupeleka wapi huko? Wataka kujua sasa nyumba hizo watu zitawakidhi? Kama wana eneo la kutosha la kutuweka sie watu wa Tomondo, sio mbaya. Itakuwa vizuri sana akituweka sehemu iliyokuwa haingii maji.
Ikiwa hivyo ndivyo, nini sasa kifanyike?
Kama kuna uwezekano wa mitaro, watuchimbie tu mitaro.
Kama tutachimba mitaro itakuwa ni vizuri, au kama kuna uwezekano wakitupa viwanja sehemu nyingine, tuko tayari, kwa sababu tushachoka. Tuko tayari.
Hassan Kipanga Abdallah, yeye ni naibu sheha wa shehia ya Tomondo, anaelezea mikakati iliyopo na kutoa wito kwa wananchi.
Ni kweli kama walivyozungumza wananchi, shehia ya Tomondo hususan ziwa Maboga ina tatizo kubwa la kujaa kwa maji kipindi cha masika, na kwa kiasi sasa hivi maji yamekuwa kero kupita kiasi, kwa sababu si kama vile tulivyokuwa tunaambiwa zamani, wananchi wanayafuata maji bondeni. Sasa hivi maji yanawafuata wananchi juu, kwa sababu usawa wa bonde na jinsi maji yanavyofika ni mbali sana. Kwa hiyo maji yanakuja mlimani kwa sababu bonde limezidiwa. Maji yanatoka mbali mpaka kuingia ziwa Maboga. Kwa hiyo maji yanakuwa hayana pa kwenda, lazima yarudi kwa wananchi. Kama kutakuwa na uwezekano, na naamini uwezekano upo, serikali yetu ipo na rais wetu mpendwa yupo na anajua kero za wananchi na anaijua ziwa Maboga nini ilivyo, kwa jinsi gani ilivyo sasa hivi. Kwa hiyo naamini kwamba juhudi pengine zipo ndani ya serikali yetu kuweza kutupatia mtaro at least kwamba ifike maeneo Mazizini na kupeleka maji pwani.
Kutokea hapa sasa wananchi watarajie nini kutokana na hii kadhi ya kwamba miaka mingi sasa hivi wanahama na kurudi, lakini bado hakujachukuliwa hatua yoyote?
Mimi nadhani waendelee kuwa wavumilivu, kwa kuwa serikali yetu ipo na inatujali kwa wananchi wake. Naamini ipo siku utatengenezwa mtaro wa kuondoa adha hii ya maji. Waendelee kuwa wastahamilivu tu, tutakwenda vizuri.
Ipo haja kwa serikali kutembelea maeneo hayo, kwani wananchi wa maeneo hayo wamekuwa na malalamiko mengi sana kutokana na changamoto ambayo wanaipitia kwa muda huu. Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.